Kidogo ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Fiqh tutakuwa ni wenye kuanza na kitabu Tahara ambao kwamba aghlabian kutubul fiqh wanaanza nao, na baada kitabu Tahara wanaenda kitabu Sala. Walimadha tunaanza na kitabu Tahara? Lianna min shuruti sala, yani sala katika shurut zake lazima mtu akuwe na tahara, lazima ajue tahara ndio aanze ibada. Hii ni katika shurut za sala. Sasa katika kitabu Tahara tukiingia mubashara almiyah, tutaanza na maji, kitu ambacho kwamba inatumika katika kufanya usafi. Ya kwanza tutaanza na almiyah, maji ambayo kwamba inajulikana. Almiyah allati yajuzu biha at-tathhir sab'u miyah, ambayo kwamba inajuzu mtu kufanyia usafi ni saba: ma'u samaa wa ma'u al-bahri wa ma'u an-nahri wa ma'u al-bi'ri wa ma'u al-aini wa ma'u thalji wa ma'u al-barad. Hizi maji saba ndio ambazo kwamba zinapaswa na zinajuzu mtu kutumia katika usafi. Ikhtisaran, tukifanya ikhtisari ya hii maji saba ni yote bikulli ma'in nabi'a min al-ardi au nazala min as-sama, maji yote ambayo kwamba inatoka katika ardhi ambayo kwamba ni kisima, ndani yake kuna thalji ambayo kwamba zote zinatoka katika ardhi au inatoka katika samaa, yajuzu biha tathhir. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndo anasema wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi. Katika vita vya Badr, ghazwatul Badr, Allah subhanahu wa ta'ala yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum ar-rijs. Allah subhanahu wa ta'ala alishusha mvua ikani liyutahhirakum bihi. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na maswahaba, ya Rasulullah, inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'na alqalil min alma, hakika sisi tunakuwa wenye kwenda katika bahari na ile maji kidogo tunabeba, intawadhna bi, tunapotawadha nayo, atishna, tunapata ile nini, kiu. Afanatawadha bima'il bahri, je tustawadhi na hii maji ya bahari? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu, hakika maji yake ni tahir, alhillu maitatu, na maiti yake ambayo kwamba iko ndani ni halali, inajuzika kula. Thumma almiyaha ala arba'ati aqsam, hii maji tutaigawanya katika vipengele vinne ambazo kwamba katika inafanywa katika tahur, katika usafi, tahara. Ya kwanza tahirun mutahhirun ghairu makruhin wa huwa alma'u almutlaq. Ya kwanza ni tahir ambapo kwamba ni safi, kauni yake ni safi. Mutahhirun, ikiwa ni mutahhir yajuzu biha alwudhu, inajuzu kutumia katika tahara ya kufanyia ibada. Mutahhirun ghairu makruh, haijakuwa ni yenye kuchukizwa, makruh. Wa huwa alma'u almutlaq, na hii ni maji ambayo kama ni mutlaq, ya kawaida ambayo kama inajulikana. Ya pili wa tahirun mutahhirun makruh, ambayo kama ni tahir mutahhirun ndiyo inafanyiwa katika ibada, lakini ni makruh. Maulama kidogo wamekuwa ni kuiwekea ndani yake karaha. Wa huwa alma'u almushammas, nayo ni maji ambayo kwamba ma'ul mushammas imeniniwa na jua. Mtu akichukua maji aiweke katika jua inakuwa maul mushammas. Wal aslu limadha fi karahiyati, kwa nini maulama wamekuwa ni wenye kuchukiza? Kwa sababu ndani yake inatoa alkimiyat, inatoa chemicals, na hizo chemicals yusabibu maradhu albarasi au yazidu. Kama mtu akona ugonjwa ya ngozi, adhunnu kwa kizungu inaitwa leprosy, albaras, leprosy, kama ako nayo inamuongezea, na kama ana yusabibu maradhu albaras. Lakini vile vile wanasema wala yakunu makruhan illa idha stu'mila fil badani wa kana fi qatarin har kal Hijaz, na ikui makruh isipokuwa ikitumika katika zile nchi ambazo kwamba ziko na jua kama Al-Hijaz huko Makka, Saudi. Ukiwa unaweka maji katika jua ipigwe na jua ikuwe maul mushammas, yakunu makruhan, kwa sababu jua yao ni kali kutuliko yetu. Vile vile ya tatu, wa tahirun ghairu mutahhir, ambao kwamba ni tahir, ni safi, lakini ghairu mutahhir, hauwezi fanyia nao katika ibada. Wa huwa almaul mustamil, ni maji ambayo kwamba imetumika. Walmutaghayyir bima khalatahu min at-tahirat, ni maji safi ndiyo, lakini huwezi tumia katika ibada kufanyia udhu. Wa huwa ile maji ambayo kwamba imetumika. Kwa mfano mtu ametawazia, na ile maji ambayo kwamba ametawazia wewe hautajuzu kutawazia kwa sababu ishatumika. Walmutaghayyir bima khalatahu min at-tahirat, na ile kitu ambayo kwamba inabadilika Bima khalatahu min at-tahirat, vitu ambazo kwamba ni tahir. Kwa mfano nichukue maji niweke majani nini ikawa chai, bas hiyo inatoka katika kismu ya kutumika katika ibada, kwa sababu fi hadhi alhal haiti tena maji, imebadilika jina. Au vile vile nichukue maji niongezee vitu ikuwe juice, hadha la yajuzu fi tathhir, lakini ni tahir, iwapo itakumwagikia ni tahir. Almau almustamil, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Huyu Jabir ibn Abdullah anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yauduni, ananijia akiwa ananitembelea, alikuwa mgonjwa, wa ana maridhun la aqil, yani nilikuwa maridh la aqil fi halati ghaibuba fi shiddati almarad, nilikuwa yani ughmiya alayhi, maradhi imenilemea mpaka niko katika hali ambayo kwamba sijielewi, min shiddati almarad. Fatawaddaa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatawadha, wasabba alayya min wudhuihi, akanimwagia min wudhuihi. Kuna wudhu na kuna wudhu. Hii ni katika wudhu na wudhu, biwau bilfatha wa bidhamma. Wudhu ni ile maji ambayo kwamba mtu anatumia kutawadhu, inaitwa wudhu. Wudhu ni ile wudhu ya kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua akamwagia. Lakini kwa nini hii maji inakuwa ni ghairu mutahhir? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daim wa huwa junub, mtu asiwe ni mwenye kuoga katika maji ambayo kama ni daim, wa huwa junub, ambayo kama imesimama, wa huwa junub, na yeye ni nini? Junub, ako katika hali ya junub, janaba. Faqalu ya Aba Huraira kaifa yaf'al, huyo mtu atafanyaje? Qal yatanawaluhu tanawulan, anakuwa ni mwenye kuchukua tanawulan, anakuwa ni mwenye kuoga nao. Lakin afada alhadith min istifadati alhadith anna alightisal fi alma yukhrijuhu an tahuriyati, mtu kuoga katika maji inatoa ile maji ile tahuria, kwa sababu inakuwa maul mustamil. Wa illa lam yanha anhu, kama hadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakataza. Wa huwa mahmulun ala alma'i alqalil, wa hukmu alwudhu fi hadha hukmu alghusl, na hukmu ya wudhu ndo vile vile itachukua katika hukmu ya ghusl, lianna katika hadithi ya Mtume lianna fihima maana wahida, zote ni tahara. Ndio maana katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi yake anasema at-taharatu sughra tadkhulu ala at-taharati al-kubra, tahara sughra ambayo kwamba ni udhu tadkhulu ala taharati al-kubra. Ndio maana maulama wengine wanasema mtu akioga, akimaliza kuoga haimlazimu yeye kushika udhu, kwa sababu taharatu sughra ambayo kwamba ni udhu, mtu akishaoga inakuwa inaingia ndani yake. Maji ambayo kwamba ni ya aina ya nne, qismu rabi' ma'un najis, ambayo kwamba ni najis, ambayo kwamba inajulikana ni ile maji ambayo kwamba khalatahu najasa, ndani yake kumeingiwa na najis. Lakin wa huwa alladhi halat fihi najasa wa huwa duna alqullatayn, qullatayn 500 liters, qullatayn, ikiwa ndani yake imeingiwa hiyo najasa, wa huwa duna alqullatayn, hiyo maji inakuwa najis. Au kana qullatayn, ama ikuwe qullatain fataghayyar, imekuwa ni 500 liters lakini ikawa ni yenye kubadilika baada najasa ndani yake imeingia. Maji vitu ambazo kwamba wanaangalia ni vitu tatu. Ndani moja, ikiwa imeingiwa na najasa tunaangalia rih, harufu, maji imebadilisha harufu, ta'am imebadilisha ile ladha. Ya tatu ni ta'am au laun, au imebadilisha kala. Idha waqa'at fihi najasa, Ibn al-Mundhir anasema ajma'u ala anna al-ma'a al-qalil au al-kathir idha waqa'at fihi najasa, iwe ni kidogo au ni nyingi, ndani yake kaingia najasa, fataghayyara ta'man, ikabadilika ile ta'ma ambayo kwamba ni ladha, au launan, ikabadilika launa ambayo kwamba ni kala, au rihan, au ikabadilika rih ambayo kwamba ni harufu, fahuwa najis, ikakuwa najasa. Walihadha inatakikana hizi vitu tatu zikipatikana kwa maji, basi hizi tatu maji inasemekana imekuwa najasa. Idha kana alqullatayn. Wa mafhumu alhadith, katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha kana alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath, itakapokuwa hii maji ni qullatayn ambayo kama ni 500 liters, lam yahmil alkhabath, haikui ni yenye kubeba nini khabath ambayo kwamba ni uchafu. Fa innahu la, wa fi lafzi li Abi Daud, fa innahu la yanjusu, haikui najasa. Wa mafhumu alhadith, mafhumu alhadith ambapo kwamba tunakuwa ni yenye kuielewa ni annahu idha kana aqalla min qullatayn, iwapo itakuwa Akalla min qullatain, ijafika 500 liters, yanjus, inakuwa nini? Najasa. Walau lam yataghayyar, hata kama itabadilika, lakini imeingiwa ndani yake najasa ijafika 500 liters, imajis inakuwa najis. Wadalla ala hadha almafhum, na hii mafhumu ambayo kwamba tumeelewa, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam anasema idha staiqadha ahadukum min naumi, mtu yoyote ambaye ataamka kutoka kwa usingizi, fala yaghmis yadahu fil ina, asiingize mkono yake katika ina, hatta yaghsilaha thalatha, asikuwe ni mwenye kutumbukiza mkono wake katika chombo ambayo kwamba iko na maji. Kwa nini? Wamal hikmatu fi dhalika fa innahu la yadri aina batat yadu, ajui pale ambapo kwamba mkono yake ililala ama imeshika najas. Faqad naha almustayqidh min nawmihi anil ghamsi khashyatu talawuth yadihi bin najasatu ghairu almar'iyya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahofia yule mtu atakuwa ni mwenye kupata najasa, lakini ghair almar'iyya, ile ambayo kwamba najasa ijaonekana. Mkono asubuhi nikiamka hujui kama imeshika najasa ama haijashika najasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaogopea kwa hiyo. Wa ma'lum anna an-najasa ghair almar'iyya la tughayyiru alma, hata mkono ikiwa na najasa, ikiwa na najis, niingize katika ina, haitabadilisha ile nini, haitabadilisha kala, haitabadilisha harufu wala haitabadilisha ladha. Falaula annaha tanjusuhu bimujarradi almulaqat lam yanhihi an dhalika. Na ndio tukasema hiyo Ibn al-Mundhir aliposema ajma'u ijma' anna al-ma' al-qalil au al-kathir idha waqa'at fihi najasa faghayyara ta'man au launan au rihan fahuwa najis. Hizi vitu tatu zikibadilika, laun au rih au ta'man, hii inakuwa najis. Walqullatain 500 ritlin baghdadiyin takriban fil asah. Huyu alikuwa ni mwenye kuipima ritlan ala nini yao huko al-Baghdadi. Inshallah leo tumekuwa ni wenye kuangalia hii maji ambayo kwamba ni kitu muhimu katika hii tahara. Tukikuja tutakuwa ni wenye kuangalia hizi vitu zingine ambazo kwamba ni ndogo lakini ni muhimu, vitu ambazo kwamba Muislamu hafai kutumia katika kutawadhia kama al-ina, al-awani al-dhahab wal-fidda, hizi za gold hafai kutawadhia. Vile vile tutakuwa ni wenye kumalizia hii kitabu tahara pole pole, inshallah tutaingia katika kitabu sala. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum.
Arqam Online TV. Na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na